Imefika wakati aache kuniaibisha. Ona sasa saizi ameshika mimba. Hii mimba hatujui ni ya Lui. Na hata ukiangalia vile hao mama wamemwangalia, unaweza fikiria labda ni ya Silas. Hii ni aibu gani mtoto analeta? Maria, kila wakati Maria kwa kijiji, Maria, Maria kila mahali. Kai, nimechoka na hii. Shifra, njoo.
Buda.
Keti. Shifra, mbona nyinyi mnataka kuniua wakati sijafika umri wa kukufa?
Buda. Buda, hizo ni gani? Unajaribu kuleta nini sasa?
Nyinyi watoto, yaani hamuoni imefika wakati mwache kuwa mkiniaibisha kwa hii kijiji?
Kwani mzaa hizo ni gani? Mbona unachafua rada?
Nikuulize hivi, wewe unataka kuniambia haujui dada yako Maria ako na mimba?
Ako na ball. Si amecheza kama yeye. Mzae, hapo sasa.
Saa hizi report iko kila mahali kwa hii mtaa ya kuwa dada yako Maria ako na mimba, na hata hii mimba haijulikani ni ya nani. Sijui ni ya Lui, sijui ni ya Silas. Sababu hiyo aibu yenye nyinyi mnanipea ni ya nini, mtoto wangu?
Hapo kwa Lui itabidi tumecheza na hapo. Lui ako na maganja. Mapesa tu.
Mimi niko na uhakika kwa sababu vile nimesikia, nimekuwa kwa kikao mahali nikasikia watu wanasema. Nimepita, unaona huyu mama jirani yetu huyu alikuwa anaosha vyombo anaimba tu, oh Maria kuna mimba. Hiyo yani ni aibu gani nyinyi mnaniweka kwa hiki kijiji?
Hapana mzae, sikiza. Unaona buda yake Lui ako na mapesa men. Ako na mapesa. Sio itabidi tucheze kwa kama sisi wewe tukitoka ghetto.
Mimi nilikuwa nataka nikutume mahali. Alafu uchunguze, ukipata dada yako ni ukweli ako na mimba. Kwa sababu nashuku vizuri sana, inaweza kuwa ni ya Lui. Na huyu Lui najua haezi muoa. Watoto wa kitajiri wanapenda kuchezea watoto wa kimaskini sana. Anaweza fanya tu hivyo na akose kumuoa.
Mzae, cheki. Nataka nikupeleke na Rieng. Unanishika? Sasa Maria ako na beshte yake. No, beshte yake ni daktari. Na ni arifu yangu hivi. Unanirada? Sasa nataka niende kwa daktari. Kama Maria ako na ball, huyo daktari ndiye atakuwa amepima hiyo ball. Umeshika? Lazima niende nimkute huyo daktari. Atanichapia, lazima nipeleke na rada. Na akishanipeleka na rada nakuja na kuchapia, ama unaonaje buda?
Wacha mimi niende, hata mimi bado naenda kushughulikia hii mambo. Wewe kimbia uende uniulizie. Sawa?
Hakuna kuspoil hapo. Kama atakuwa amebeba ball ya Lui, tuko sawa buda. Tuna mageto.
Haya, asante.
Wacha niende hivyo na kuja kuchapia. Lazima nikupeleke na rada.
Oh, Baba Maria.
Yes.
Karibu.
Asante sana.
You know it has been long since we part ways.
That is true.
No, anyways, what brings you into my house? Because when I see you, that means there is something crucial that you want to tell me.
Yes. Terian, hapa hivi niko ndani ya mess. Okay, let me go straight to the point. Do you remember 12 years ago when we discussed about aborting our baby?
What? Have you come into my house to insult me? You know very well that I'm a married woman. Which kind of a man are you? Who else have you impregnated that you want to abort the baby? You want to do the same thing that you did to me?
Terian, you are missing.
No, Baba Maria, this is bad. Do you think it's so easy to abort a child? Do you think so?
Anyway, lower your voice.
Lower my voice what?
Terian, I am in a very big mess as we talk. Unaona, ndio nilikuwa nataka, unakumbuka yule mama alitusaidia. Please.
Look at you the way you are, a whole man like you, discussing this issue with me here. Do you think it's so enjoyable to do abortion?
Terian.
No, Baba Maria, no. I'm not going to listen to whatever you want to tell me. Because this thing is a process and it's pains. You even have guts to come in front of me and tell me all this nonsense.
You see, you are missing a point here. Sio mimi nimepea mtu mimba. Ni mtoto wangu ako in a very big mess. Na nataka mtoto arudi shule. Maria, she's pregnant.
So instead of advising her, you want her to abort the baby.
She's my only hope. This girl nilikuwa nime invest ndani yake nikijua tu ni yeye ndiye atanitoa kwa hiyo umaskini.
So you're supporting abortion.
No, I don't support abortion.
And why have come here to tell me all this?
Terian, I am in a very big mess. Huyu msichana nisipo make sure amerudi shule, please. Sio kupenda kwangu. I will never support that. I can never support abortion. But mahali mtoto wangu amefika, please help me. Okay, don't shout. Usiweka attention na maybe your husband is in. Ile kitu nilikuwa nataka. Unakumbuka yule mama alitusaidia wakati ule? Please.
Oh my days. Do you think it's going to work?
I know. Najua haiwezi work. That's why I came to.
What about your other daughter?
Wachana na yule. That girl, huyo mtoto ako somehow useless. Ni mtoto amefuta bangi kwa hii mtaa, amekunywa pombe hizi chang'aa. Omwana yani anataka tukusikiza reggae. Reggae tu ndiye anafikiria kwa kichwa. Nono mwana Maria ino ndio nimeweka matumaini kwake. So please nisaidie kama unaweza nisaidia. Please.
Anyway, I'll think about this. You know, I was helped by Madam Sandra. You know her?
Oh, yes, nitume kwake. I will talk to her.
How are you going to discuss that with Madam Sandra? This woman is a woman with dignity. You cannot just go to her and tell her nonsense. And in fact, this is woman to woman, not man to woman, the way you've come and talked to me about this shit.
Anyway, it's okay. Please help me. I am waiting for your call.
And let me tell you one thing. I'm just going to help you, nothing more. You see, boundaries.
Yes, I'll keep my boundaries.
So I'll give her a call and discuss.
It's okay.
I'll give you a call in the evening.
Okay, let me go.
How come? Maria pregnant? So this is another issue at the Williams house's house. Hey, wonders shall never end. I thought I'm the only one with drama. God have mercy on us.
Niaje niaje.
Ah, aire aire.
Leo nimeamua nikuchape bonge la surprise, unaonaje?
Wazi wazi.
Mjukuu.
Wazi, Shifra.
Hapo sasa.
Hey, wewe nakutambua. Wewe unakuwaga mori wangu hivi, eh?
Hivi hivi.
Niambie sasa nichapie. Yani unaona eh? Eh?
Leo nimekuja unipeleke na rada, unaonaje?
Ah, ngoja mwanzo. Hmm? Tukawashe nini?
Ah, usiakishe sijakuja kwa hiyo issue.
Kiasi tu.
Cheza chini ni nini? Manze, mjukuu nyumbani kuna shida man. Buda analeta issue.
Eh.
Buda amekasirika ni aje?
Ni.
Ukiona nakuja hapa mjukuu, ni kunoma. Kwanza mzito ako home.
Azi hajatokea.
Yaani nikwambia nyumbani, Buda amevimba analeta shida.
Ni nini?
Sizi wa mine maji na kona ball. Sema kutuangusha.
Wa. Wa. Mimi nilijua. Eh, unashtuka nini? Nilijua maana hiyo nakwambia ako na ball. So kama umekam confirm hapa, mimi nakuwa sure. Sizi yako ako na ball.
Hii ball inaweza kuwa ni ya doc.
Sijasema hivyo. Hiyo ufanya ma confirmation.
Sasa lakini usijali kama ni ya Lui tuko hivi, yani tunaenda na rada. Umenielewa? Yani tuko poa, tuko songo. Unajua ni nini?
Kai.
Huko mtaani ghetto wanasema mimba ni ya Silas. Amechoma rada aje ghetto.
Ah, zi. Acha nikuchapie, unaona? Silas na Maria wanakuaga hivi. Eh? Au ni mabest, yani kama tu usizi yani naweza kushow. Lakini huyo huyo. Acha tu nicheke tu. Hako ni ka jackpot yako. Hiyo ni sure bet.
Kama naambia mzae atulie ache pupa. Tukijua tu ni ya Lui tunahama ghetto ama unaonaje?
Changamka man, eh? Ah.
Nitakuchapia.
Eh, bora mazee msinikose kashare hapo man.
Nitakuja tuchome. Ah, lazima.
Eh, alafu Shifra Haya, sawa tu, haina noma.
Oh, asanteni sana. Okay.
Hapa hivi ni mzee wa kofia, chairman wa matanga na makumbusho. Na hata harusi ukiwa nayo ukiniita naweza kuja. Lakini ni kukula tu. Namba zangu ndio hizi zinapita hapa chini. Kwani hujaziona? Ama dial hapo Ladha ya Mtaa TV. Utakutana na hizo namba zangu. Anyway, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Kitu ya kwanza, nimefurahia sana hizo comments zenu na wale watu wenye mna view comedies zetu. Manze zinafanya na kuwa nafurahia sana. Alafu kama kuna mahali tunakosea usikose kutuambia. Wewe usipotuambia nani mwingine unataka atuambie? Ni wewe tu lazima utuambie. Andika hapo comment. Sema hapa hivi, fanyeni hivi. Tutafanya vile wewe unataka. Sisi tunaishingi maisha yenye wewe unataka, sio yenye sisi tunataka. So tunafurahia sana. Na pia ukitaka kuwatch sasa Maria, iwatch kwa Citizen TV every weekdays 7:30 p.m. Usikose. Na ukitaka tena unaweza ukadownload Viusasa. Kwani si uko online? Download Viusasa, utakuwa una watch Maria mbele ya kila mtu. Utaona tu kazi tunafanya kila wakati tu, kila wakati tu. Sisi tunafanya, tuna upload. Wewe naye pale una watch. Sisi tuna upload, wewe hapo una watch. Tutafurahia sana. Alafu tena wacha nikuibie tena siri nyingine. Najua huko unajua wewe. Ingia kwa hii Ladha ya Mtaa TV hapa chini. Enda kwa playlist. Utapata full movies. Hapa kuna movie tumeweka zimejaa hivi. Na zimekungojea tu wewe. We ingia tu saizi pale, utapata comedies, utapata nyimbo, utapata dance, kila kitu yenye wewe unataka. Bro usiboeke, sis usiboeke, mam usiboeke hapo. Nyinyi bana msikie hapo ati mnaboeka. Hapa ingia tu hapa chini utapata kila kitu yenye unataka. Na ukiona ni kizuri, download. Kwani kuna mtu atakupiga? Download, wekea watu wa watch. So sisi tumefurahia sana na tunashukuru kwa hiyo support unaendelea. Endelea tu kutusupport. Lakini pia usikose kusubscribe bro. Msanii anakulanga hiyo kusubscribe. Unaona immediate ukisubscribe tu uview kidogo. Pop, mi unga imeingia, watoto wangu sasa ndio wanakula kitu. Na hapo utafurahia sana bro. So please comment, subscribe, share. Tuta appreciate sana. Asanteni sana. Tunawapenda, tunawapenda sana, ni ukweli. Tunawapenda. Asante.